That we may worship you, Jehovah, King of glory.
Mighty, we glorify your holy name. You are the one true, you are the one praise your name.
That we may praise you, Abba Father.
We praise your holy name, Jesus.
For there is no one else like you, Jesus.
Tunaomba Yesu kapata kuwa pamoja nasi asubuhi njema.
You deserve our worship this morning. You deserve our praises this morning, Jehovah God.
Yesu, tuko mbele zako, tunasema ni asante Mwenyezi Mungu, wewe tu ni mwema unayekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Mesia.
For glorious you are. You are glorious God. There is no one else like you, Jesus.
Tupe Mwenyezi Mungu Roho wako Mtakatifu akapata kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu.
Twashukuru Baba kwa wema wako Yesu.
Tupe sifa na utukufu tu ni zako katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Mesia, maana ni wewe tu Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Hakuna wa kufananishwa na wewe Adonai. Hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Wewe tu ni mwema, tupe sifa na utukufu Yesu.
Ni wewe tu Baba, ni wewe tu Adonai,
Ni wewe tu Yesu unayekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu.
ni wewe tu Simba wa Yuda.
Tunakupa sifa na utukufu katika kila njia Yesu, ni wewe tu Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna wa kufananishwa nawe Baba. Fungua tu kinywa chako mwabudu Bwana asubuhi ya leo, kwa maana hakuna mwingine kama yeye.
Asubuhi ya leo tunasema ni asante. Asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu tunaliadhimisha jina lako, maana ni wewe tu Mesia.
Hakuna wa kulinganishwa wala kufananishwa nawe Baba.
Asubuhi ya leo tunasema wewe ni mwema.
Ni wewe tu Simba wa Yuda,
Asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu tunasema wewe ni mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu, ni wewe tu unayekuwa pamoja nasi, ni wewe tu Mesia unayekuwa pamoja nasi.
tegemeo letu Baba ni wewe Yesu. Tegemeo la maisha yetu Baba ni wewe.
Tunaomba Yesu ukapata kutembea pamoja nasi katika kila njia Mwenyezi Mungu.
Ndiposa tunasema wewe ni Adonai, wewe ni Adonai maishani mwetu.
Tunaomba Mwenyezi Mungu tupe mwongozo wako katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Mwenyezi Mungu mwema. Tunaomba Yesu ukapata kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu, katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Mesia.
Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Mungu wetu.
Tunakupa sifa na utukufu tu ni zako, maana ni wewe tu Mungu katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu.
Asante Yesu,
Tunakupa sifa na utukufu tu ni zako tu Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
asante Simba wa Yuda, kwa maana Baba umekuwa mwema kwetu,
Tunakupenda Yesu, tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako asubuhi ya leo, tunalisifu jina lako katika jina la Yesu Kristo.
umekuwa tu mwema kwetu Simba wa Yuda, umekuwa mwema kwa familia zetu, umekuwa mwema mahala pa Yesu.
Umekuwa wewe ni katika maisha yetu, umekuwa wewe ndio kimbilio letu maisha yetu.
Ndiposa twaliabudu na twalihimidi jina lako, ndiposa twalishukuru jina lako mtakatifu, ndiposa twainama mbele zako tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Adonai, ni wewe tu Jehova Jireh.
Tunapoita jina lako Mwenyezi Mungu uko pamoja nasi. Tunasema ni asante kwa yote ambayo umetutendea. Tunasema ni asante kwa yote ambayo umefanya kama Ebeneza. Mwaka Mwenyezi Mungu umekuwa pamoja nasi. Mwaka Mwenyezi Mungu umetuonekania, umekuwa pamoja nasi kwa kila njia. Tuache tuseme ni asante Yesu, maana ni wewe tu Yesu, katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe mtakatifu, wewe tu ni mwema katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo, wewe tu ni mkuu Yesu.
Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Baba, hakuna wa kufananishwa na wewe. Glorious God, beautiful King, excellent God, we bow before your throne. Glorious God, beautiful King, excellent God, we bow before your throne.
Oh yes, Jesus.
Glorious,
Glorious God,
beautiful, beautiful King, excellent, excellent God, we bow before your throne. Glorious, beautiful, beautiful King, excellent, excellent God, we bow before your throne. Glorious,
before your throne, beautiful your King,
bow before your throne. You are the glorious God. Yes, we bow before your throne. Worship you, Lord. Worship at your feet. Yes, we bow before your throne. You are the glorious. Oh, yes, we bow before your throne. Worship you, Lord. Yes, we bow before your throne. You are the glorious. Oh, yes, we
Before your throne, before your throne, Lord Jesus.
Tunashuka before you, Jehovah King of glory. Tunainama mbele zako Mfalme wa wafalme, ili wewe Bwana utukuke asubuhi ya leo.
We thank you, Lord. Thank you, Yesu.
Jehova, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana, hakuna Jehova wa kutoshanishwa na wewe Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, maana ni Yesu, maana ni wewe tu maana ni wewe tu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu tunashuka chini, tunashuka chini Yesu, ili wewe Bwana ukainuliwe.
Katika
Tunashuka chini ya miguu yako Bwana, ili wewe Yesu ukainuliwe.
Sifa,
Bwana, tunainama, tunainama mbele zako, tunainama mbele zako Yesu na kukuabudu, tunainama mbele zako Yesu na kusema wewe ni Mungu.
katika jina unayekuwa
Tunashuka chini ya miguu yako Yesu, ili wewe mchana wa leo ukainuliwe.
Tuko
Tayari Baba, tuko tayari asubuhi ya leo Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu, wewe tu mtakatifu, wewe tu ni mwema Yesu, tunakupa
Asante Mtakatifu. Asante Bwana, asante Yesu, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
sifa na utukufu tu ni zako katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuinua Baba asubuhi ya leo, ni kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Yesu.
We praise your name, Lord. Jehovah Jesus, we magnify your holy name.
Hakuna kama wewe Baba. Oh Yesu, Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Adonai, ni wewe tu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunainama mbele zako Jehova na kuliinua jina lako, tunainama mbele zako Yesu na kulitukuza jina lako, ni kwa maana ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Baba, Hakuna kama wewe unastahili, katika jina la Yesu.
Tuna sababu ya kukuabudu Yesu. Tuna sababu Adonai. Oh Yesu, maana ni wewe tu Yesu, katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu unayekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, maana ni
Jehova Jireh.
Yes, Lord.
Ni wewe tu Yesu.
wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu,
In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, ni wewe Yesu,
Yes,
Yesu.
maana ni wewe tu Yesu,
Hakuna kama wewe Baba, Hakuna kama wewe Yesu.
hakuna kama wewe Jehova.
Hakuna wa kufananishwa nawe Yesu.
maana ni wewe tu Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakushukuru,
Father, we thank you.
asante
Thank you
kwa sababu ya siku ya leo.
because of this day of today.
Tunakuinua, tunakupa sifa,
We lift your name, we praise your name.
tunakushukuru kwa ajili ya uzima.
We thank you because of life.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Tunapoanza ibada yetu ya pili,
As we begin our second service,
naomba kwamba Bwana utasema nasi.
I pray that God will speak to us.
Naombea mtazamaji wangu, naomba utambariki na kujitukuza kwa maisha yake.
I pray for my viewer. I pray that you bless him or her and glorify yourself through his life or her life.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
In Jesus' mighty name we pray.
Basi nachukua nafasi hii nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ametupa.
So I take this opportunity to thank God because of the opportunity has given unto us.
Unayetufuatilia kupitia Ndoto TV,
For you who's watching us through Ndoto TV,
karibu sana katika ibada yetu ya pili.
welcome to our second service.
Najua kwamba Mungu atakubariki.
I know that God is going to bless you.
Basi naomba tuwakaribishe wanaotutazama wakiwa manyumbani, kazini, kwa makofi jamani, tuwakaribishe.
I want us to welcome those who are watching us from home. By clapping, let's welcome everyone.
Tunaweza tukafanya vizuri kuliko hiyo. Amen.
Amen.
Asante waimbaji, tunaweza tukaketi.
Thank you, praise and worship team. We can take our seats.
Amen.
Amen.
Leo hii nataka niongee kuhusu Mungu wa Elisha.
I want to talk about this God of Elijah.
Somo langu leo,
My message today,
kichwa mada yangu,
my heading today,
Mungu wa Elisha
the God of Elisha.
bado yupo.
He's still there.
Ambie mwenzako, Mungu wa Elisha
The God of Elisha is still alive.
bado yupo. Kitabu cha Wafalme sura ya pili, Second Kings chapter 2, Wafalme wa pili,
First, Second Kings
sura yake ya pili
chapter 2,
aya ndogo 23.
verse 23.
Naomba kusomewa. Mary Modhoni yeye anasema anatutazama akiwa Murang'a, anasema sauti iko sawa kabisa, eh? Kwa hiyo kuna watu wanatutazama wakiwa Murang'a sasa hivi.
There are people watching us from Murang'a right now.
Amen.
Amen.
Naomba nisomewe.
Inasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, "Paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa."
Endelea.
24. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
From there, Elisha went up to Bethel. As he was walking along the road, some boys came out of the town and jeered at him. "Get out here, Baldy," they said. "Get out of here, Baldy." He turned around, looked at them, and called down a curse on them in the name of the Lord. Then two bears came out of the woods and mauled 42 of the boys.
Mungu wa Elisha bado yupo.
The God of Elisha is still alive.
Hapa ni wakati ambapo Elisha ametoka tu kuachana na Elijah.
This is a time when Elisha just left Elijah,
Elijah amechukuliwa.
and Elijah has been taken up.
Alafu ukisoma juu Elisha ameponya maji ya mji ule.
And when you read on the verses that are there up, you're going to see when Elijah has just healed the waters.
Kwa hiyo Elisha alikuwa na uzito moyoni mwake
So Elisha was filled with a lot of heaviness in his heart
kwa sababu ya kuachana ama bwana wake ameondoka.
because his Lord has just left.
Ninajua kwamba alikuwa na maswali mengi, maisha yatakuwaje,
I know he had so many questions about how life would turn out to be,
huduma itakuwaje.
how would the ministry be.
Sasa alikuwa akisafiri,
As he was traveling,
kukatokezea vijana
the boys came out,
40 ambao walikuwa pale, wakaanza kumtukana,
42 boys that were there, and they began to insult him.
wakaanza kumtusi kwa sababu alikuwa ni mtu ana kipara.
They began to insult him because he was baldy.
Mnakumbuka ile ya watoto kiparangoto kiparangoto.
You remember how the children jeer up people who are balded?
Kwa hiyo wakaanza kumtukana Elisha
So they began to insult Elisha
kwa sababu ya kipara.
because of how bald he was.
Sasa Biblia inasema wakamfanyia mzaha,
So the Bible said that they jeered at him.
wakamwambia, paa wewe mwenye upaa,
And they told him, "You bald man,
paa wewe mwenye upaa.
you bald man."
Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
And he looked back and cursed them in the name of the Lord.
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 40
And two bears came out and they killed the 42 boys
na wawili miongoni mwao.
and two among them.
Sasa nilipokuwa ninatafakari andiko hili,
When I was thinking about this verse,
ile lilikuja ndani ya moyo wangu.
this came into my heart.
Ni makosa sana
It's very wrong
kumdharau mtu
to despise someone
maybe kwa sababu ya udhaifu wake,
because of their weakness
ama kwa kile anachokipitia,
or even because of what they're going through,
ama kwa ajili ya magumu anayepitia,
even because of the difficult things in their lives,
ama matatizo anayopitia.
even the problems they're going through.
Nakumbuka siku moja,
And I remember one day,
miaka kadhaa imepita,
some years back,
nikawa nimeenda kwa duka fulani ya agent ya M-Pesa.
I'd gone to an M-Pesa agent shop.
So nikiwa pale,
When I was there,
huyu mama na kijana walikuwa pale
this man and a young man were there.
wameketi nje.
They were seated out there.
Waliponiona walianza kunisengenya wakinicheka
When they saw me, they began to look at me. They began even to backbite, talk about me, and even laughed.
na hata wakiongea vibaya
They were even talking ill
kwa lugha ya Kijaluo,
in Luo language,
kwa sababu hiyo kipindi nilikuwa mnene sana, mnakumbuka.
because by then I was plumpy.
Sasa mimi kwa sababu nafahamu Kijaluo,
But because I do understand Luo,
sikuwa haraka kuongea na wao.
I do not want to talk to them.
Niliwapea nafasi wamalize matusi yao,
I give them a chance to just be through their insults.
niliwapea nafasi wamalize dhihaka yao.
I give them time for them to continue to despise them and finish.
Hakuna kitu huwa kinaumiza
There's nothing that hurt
kama mtu anakutusi
as someone insults you
na lugha yake, unafahamu ile lugha wewe, unasikia ile lugha na anakutusi umenyamaza, na ni mtu ambaye haumfahamu.
in their own language. You understand that language, you can be able to hear that language, and they insult you, you quiet, and it's someone who you do not understand.
Nilisimama pale na wasikiza tu, uchungu unainuka ndani yangu,
I stood there listening to them. There was pain in my heart,
sauti ingine inaniambia wapige,
and a voice would tell me, may you hit them.
chukua hii fimbo hiyo mopi kwa hapo wapige, maana wao ndio wanakutusi, wafahamu.
Just take that mop and hit them, because it is them who are insulting you.
Mambo mengi kwa kichwa.
So many things in my head.
Na sauti ingine inaniambia tulia.
And another voice would tell me, be silent.
Kwa hiyo nilitulia, wakamaliza.
So I was quiet, they finished.
Alafu nikaongea na wao kwa Kijaluo.
Then I spoke to them in Luo.
Swali ambao niliwauliza kwa Kijaluo
The question I asked them in Luo,
ni nini nimekula yenu
what have I taken that is yours,
inayofanya munisengenye?
that has made you to talk about me?
Ni nini ambacho nimewakosea hamunifahamu?
How have I wronged you? You do not know me.
Mimi mmeketi nje ya duka,
I've just found you here outside the shop.
huenda nyinyi pia ni wateja kama mimi.
You may be customers just like me.
Ni nini nimewakosea?
What have I wronged you?
Walipoona naongea lugha
When they saw that I was speaking a language,
walishtuka.
they were surprised.
Kisha nikawaambia sitawafanya lolote, niko na haki, naweza wachukulia hatua.
Then I told them, I won't do anything to you. I have the right. I can take the law in my hands.
Unene unaoniona nao
How I look,
wewe sio haikuhusu wewe.
it doesn't concern you.
Na nikawaambia kwamba mama, unaweza ukashangaa ukaja kumzaa mtoto ambaye atakuja kuwa mnene hata kunishinda.
And I told them, you may be surprised that you give birth to a child who is going to be way more than me.
Kaambia nimesamehe wewe na huyu kijana,
And I told them, I've forgiven you, you and this young man.
ujue mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nitakusamehe,
You know that I'm a servant of God. I'm going to forgive you.
lakini kama ni mtu mwingine
But if it's someone who's, if it was someone else,
haitakuja kuwa vile unavyodhania.
it wouldn't have been the way it is.
Kisha mimi nikahudumiwa.
Then I was served.
Yule mwenye duka alikasirika
The owner of the shop was angry with them.
na wao, mwambia hamna tatizo,
And he told me there's no problem. I've forgiven you.
nimewasamehe. Sasa mimi nikachukua zile pesa nilikuwa nachukua
So I took the money I was supposed to take, and I went.
nikaondoka. Hiyo kitu iliishi ikiniuma,
And that thing hurt me for some time.
iliishi ikinisumbua.
It would disturb me
Maana wakati mwingine tunaweza tukawatusi watu, tukaongea vibaya watu pasipo kuelewa huyu mtu ni mtu wa namna gani.
because we may end up speaking and even insulting people without knowing what kind of a person they are.
Iliniumiza.
It hurt me.
Sasa Elisha tunajifunza naye
So Elisha, we teach ourselves with him.
alikuwa na kipara.
He was balded.
Sasa hawa vijana wanainuka wanamtukana Elisha
So these people, they rise, they are insulting Elisha
kwa sababu ya kipara aliyonayo.
because of how he was balded.
Ina uchungu,
It would hurt.
inaumiza.
It would hurt.
Huwezi ukamtusi mtu
You cannot insult a person
ama ukamhukumu mtu
or even judge someone
kwa jinsi alivyo.
with the way they are.
Na ndio maana huwa nasema hivi,
And that's why I normally say this.
kama hauelewi kwa nini mtu ako hivyo, wachana naye.
If you do not understand why that person is the way they are, just leave them alone.
Kwa nini, kama uelewi kwa nini huyo mtu miguu yake iko hivyo, achana naye.
If you do not understand why their feet are the way they are, just leave them alone.
Ndio sababu wakati mwingine hata sio vizuri
And that's why it's not good at times,
mimi kwangu
to me,
Unamrefer mtu kama kiwete,
You refer someone as disabled
maana sio kutaka kwa huyo mtu awe hivyo.
because it's not by their own wanting the way they are.
Anaweza kawa kiwete kweli,
They can be, maybe they are disabled,
lakini kwa mawazo yake akawa mtu ambaye ni mzima.
but in their mind, they can be well, they can be normal.
Yawezekana wewe hauna ule ulemavu kama yule,
You may be not disabled as they are,
lakini ukawa mlemavu sehemu nyingine.
but to be disabled in another part of your body.
Hata kwa akili yako ukawa mlemavu,
Maybe in your mind you can be disabled.
kwa mazungumzo yako ukawa mlemavu.
You can be crippled even in your mind.
Kwa hiyo tusiwe watu wa kuwatusi watu na kuwahukumu watu kutokana na jinsi walivyo,
So let's not be people who insult others just because the way they are.
kwa sababu haumfahamu huyo mtu ni nani,
Because you do not know that person, who they are.
haujui huyo mtu amebeba nini.
You don't know who they carry.
Siku moja nikaona hii sinema,
And one day I watched this movie,
huyu msichana alikuwa anatembea, alafu kukatokezea mganga fulani
and this girl was watching, I was walking. Then a witch doctor came along.
akachota mchanga, alafu naye huyu msichana alipoona, maana ametoka kwenye familia pia ina mambo tu ya kichawi,
They took sand. And when this girl saw that, because she came from a family that to practice witchcraft,
naye akachota mchanga yule mahali amekanyanga.
she also took sand of the person where that person had stepped
Sasa akamwambia yule,
and told that man,
mahali unakopeleka mchanga
when you take that sand,
hata mimi nitakushughulikia.
I'm also going to take care of it.
Na ukweli ulipofika masaa za usiku, huyu mwanadada ambaye mchanga yake ilichukuliwa naye akachukua ya yule mganga,
And when it came to the night, this lady whose sand was taken, he also took that of that witch doctor.
alienda chini ya mti, na huu mti ni mti wa kijamii,
He went under a tree, and this tree, it was a tree of the generation, of the family,
ni mti wa familia ambaye aliachiwa na mamake.
that was left to her by the mother.
Kaambiwa ya kwamba akiwa na shida aende kwa ule mti,
And so whenever she had a problem, she would go to that tree.
kile atakachosema kwa ule mti, wale nyanya ancestors wale watakuja kumsaidia.
What she would say to that tree, and the ancestors would come to help her.
So yule naye mganga anafanya mambo yake kule.
So also the witch would go to do to his thing on the other side.
Sasa huyu alipokuwa kwa mti akawa analia usaidizi,
So when this girl was crying in the night,
maana hajui nini yule anataka kufanya na mchanga.
because he would not know what the other person would do with the sand,
Aliona mmoja, in fact aliona mamake ametokea,
he saw the woman, the mother came out, appeared,
na mama akamwambia usiogope,
and she told her, do not fear,
nitashughulikia.
I'm going to take care of it.
So mama huyu mama ya huyu akaenda akamuua yule mganga.
So the mother of this one went and killed that witch doctor.
Kumbuka mganga ndiye alimchokoza huyu.
So it is the witch doctor who was able to come to this one.
Nini nasema?
What am I saying?
Huwezi ukajua huyo mtu unayemuona ni nani.
You cannot know who this person is. Look at who is he.
Usimdharau mtu, usimtusi mtu,
Never insult, even despise anyone,
kwa sababu haujui huyo mtu anazungumzaje na Mungu.
because you do not know how they talk with their God.
Huyu jamaa alikuwa askari.
So this person was a police.
Sasa siku moja amesimamisha gari,
One day he stopped a car
alafu baadaye akamzaba yule mzee kofi,
and even slapped that man
kwa sababu ule mzee alitaka kumuonga.
because that man wanted to bribe him.
Pasipo kujua huyu amepigwa kofi
Without knowing that the person who had been slapped,
ni mshirikina. Yeye ni wale wanaabudu shetani huyo.
there are those people who are demonic.
Sasa yule mtu akafanya ibada kwenye miungu yake,
So this person went and did a service to their God.
na akasema mkono wa huyu askari
And he said the hand of this policeman
isiwahi tulia, siku zote iwe inapiga watu kofi.
never to be still, to always slap people.
Kwa hiyo huyu jamaa angelikaa mnaongea,
So this person would be talking with,
ile roho inainuka, anakupiga kofi.
and that spirit would come out, he would slap you.
Wakiongea na mke wake anastukia amempiga kofi.
He would be talking to the wife and he would slap him.
Hata sasa akaja akapiga mpaka mkubwa wake kofi.
He even slapped his senior.
Alitamani hiyo mkono ikatwe
He longed for that hand to be cut
kwa sababu hiyo mkono ilikuwa inamhangaisha.
because it would really disturb him.
Shida ilitokana na nini?
But where did the problem come?
Hakujua yule mtu ni nani.
He never knew who that person was.
Nataka kusema hivi, kuna watu ambao wamebeba Mungu.
I want to say this. There are people who've carried God.
Kuna watu ambao ni wana wa Mungu,
There are people who are children of God,
ambao unapocheza na wao,
who when you joke around with them,
unapowaongea na kuwasengenya,
when you continue to backbite and talk about them, it would not be good.
haitakuwa salama. Leo hii kuna watu wengi wanapitia shida.
Today there are so many people who are going through problems.
Kuna wengi wanapitia matatizo.
There are people who are going through problems.
Kuna wengi wanapitia hata magonjwa.
There are people who are going through diseases and sicknesses.
Wengine wanafutwa kazi pasipo kujua kwa nini haya yanafanyika.
Even some are sacked without knowing why this is happening.
Kumbe ni kwa sababu ulimdharau mtu
It is because you despise someone
ambaye amebeba Mungu ndani yake.
who carries God in them.
Unajua Mungu akaambia Waisraeli, msifurahie mnapoona adui zenu wanapitia shida.
You know, God told the Israelites, don't be happy when you see your enemies go through problems.
Msicheke wanapopitia shida.
Don't laugh when they go through problems.
Nisije nikageuza yale mabaya akaja kwenu.
For me not to turn those bad things that happen to them to you.
Mimi nimeona kwa haya maisha kuna watu ambao wanaweza walikudharau ukiwa chini.
And I've seen in this life, there are people who can despise you when you're down.
Huenda walikudharau wakati haukuwa na kitu.
Maybe when you had nothing.
Lakini leo hii Mungu amekuheshimisha.
But today God has honored you.
Wao ambao walikuwa juu yako na wakawa na madharau
For those who despised and who are seniors to you,
hawako leo hii.
they are not here today.
Yaani wako chini.
They are way lower than you.
Mimi nakumbuka siku moja nikiwa naishi katika mji wa Kajiado mjini.
I remember one day when I was in Kajiado town,
Kuna huyu mzee, alikuwa mzee ambaye ameokoka na ni mwokovu hadi wa leo hii.
there's this man who was born again. He's born again even today.
Alinidharau.
He despised me.
Unajua kuna wakati utakuwa unapitia shida mpaka watu wakikuona wanaona ni kama umelaaniwa.
You know, there are times you're going to go through problems, even people tell you, they see as if you're cursed.
Yaani ningepita ni kunisengenya tu.
I would pass by and he would talk about me.
Cha ajabu ni kwamba nakumbuka mwaka jana
And there's one thing that surprised me last year,
siku ya Krismasi tulikutana naye, nikasimamisha gari kumsalimia.
Christmas last year, we met with him and I stopped my car to just greet him.
Huyo mzee hakutaka kwenda.
He never wanted to leave.
Yaani tu alitaka, yuko pale ni kama anashangaa.
He was there surprised.
Na ndio maana mimi husema hivi, maisha ya mtu iko mikononi mwa Mungu.
And that's why I normally say, the life of a person is in the hands of God.
Kesho yako iko mikononi mwa Mungu.
Your tomorrow is in God's hands.
Unaweza kumdharau huyo mtu leo.
You can despise someone today.
Unaweza ukamsengenya huyo mtu leo.
You can backbite and talk about someone today.
Lakini kabisa haujui huyo mtu ni nani.
But truly you do not know that person, who they are.
Kuna watu sio vile unavyowaona.
There are people, they're not the way they are.
Kuna watu sio vile unavyowadhania.
There are people who are not the way you look at them and even see them.
Wewe utawaongea, utawasengenya, wakipita unawacheka, lakini angalia maisha yako.
You're going to backbite, talk about them. When you look at them, you laugh at them. But look at your life.
Baada ya muda sio mrefu utajikuta unapitia mambo
After some time, you're going to find yourself going through problems.
ambayo ukiambiwa ni kwa sababu uliongea vibaya kuhusu mtu,
And when you're told it's because you talked about that certain person,
wakati mwingine huwezi ukakumbuka ni nani.
sometimes you cannot be able to remember who they are.
Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Our God is a jealous God.
Hebu geukia mwenzako mwambie Mungu ni Mungu wa wivu.
God is a jealousy God.
Geukia mwenzako mwambie Mungu ni Mungu wa wivu.
Our God is a jealous God.
Ni Mungu ambaye anasimama na watu wake.
He's a God who stands with his God, with his people.
Hawa vijana licha ya kwamba walikuwa vijana wadogo,
These people, even though they were young children, they were young people,
Mungu hakuangalia ni watoto.
God never looked at that they were children.
Mungu hakutazama akaona ya kwamba ni vijana.
God never looked at them as boys.
Mungu alikuwa na wivu na Elisha.
He was jealous with Elisha.
Hakutaka kuona mtu anacheza na Elisha.
He never wanted to see anyone joke around with Elisha.
Wewe kama hauna habari, kuna watu Mungu ana wivu na wao.
If you're not aware, there are People who God is jealous about.
Na ndio maana Mungu anasema mwenyewe, ninampenda Yakobo, ninamchukia Esau.
That's why God is saying himself that I love Jacob and I hate Esau.
Kwa hiyo kuna watu Mungu anaweza akachukia.
There are people who God can hate.
Anasema anamchukia Esau,
He says that he hates Esau,
lakini Yakobo anampenda.
but to Jacob he loves.
Mungu anapenda Israeli.
God loves Israel.
Anasema Israeli ni mzaliwa wake wa kwanza.
He said that this is my firstborn.
Swali ni hii, na je mataifa mengine?
This is a question. What about other nations?
Anasema ukiombea amani ya Jerusalem
He said that when you pray about the peace of Jerusalem, you're going to be successful.
utafanikiwa. Na je ukiombea amani ya Kenya?
What about you pray for the peace of Kenya?
Biblia imetaja ombea amani ya Yerusalemu.
The Bible has spoken about the peace of Israel.
Mungu anapenda Israeli.
God loves Israel.
Ana wivu na Israeli.
He's jealous about Israel.
Na ndio maana usidhani ya kwamba hata mataifa yakiinuka kama yataweza Israeli.
And that's why don't think even when nations rise against Israel, they can be able to defeat them.
Kuna watu huwezi cheza na wao.
There are people you never joke with.
Wewe utawatukana,
You're going to insult them.
utawafuta kazi, utawafanyia mabaya unataka kufanya,
You're going to sack them. You're going to do the bad things you want to do,
ukadhani ya kwamba umewaweza,
thinking that you've been able to win over them.
lakini kuna Mungu mwenye wivu anayewaangalia.
But there's a God who is a jealous God who looks after them.
Wacha nikupe mfano.
Let me give you an example.
Wakati huyu mfalme Abimelech
When this King Abimelech
amechukua mke wa Ibrahimu,
took Abraham's wife,
nini ilifanyika?
what happened?
Alitokezewa kwa ndoto.
And God appeared to him in a dream, and he warned him.
Mungu akamuonya, akamwambia, Bwana wewe ni mtu mfu.
And God to you, a dead person.
Yaani Mungu anamtokea mwenyewe kwa ndoto,
And God appeared to him in a dream and warns him.
anamuonya. Mungu anapiga nyumba yake na wajakazi mifugo
And God strikes him, and even the servants and even the cattle.
wanafungwa tumbo, wanakuwa na utasa
And they become barren because of Abraham.
kwa sababu ya Ibrahimu. Hawa vijana Mungu hakuwaona ni vijana.
And God never saw this as young people, young children.
Walipoanza kumtukana Elisha,
When they began to insult Elisha
wakimuita mwenye upaa, mwenye upaa,
and called him bald-headed, bald-headed,
Biblia inasema
the Bible says
akatazama nyuma akawaona,
he looked at them and saw them
akawalaani kwa jina la Bwana.
and cursed them in the name of the Lord.
Kuna watu ambao wanatembea na mamlaka na nguvu.
There are people who walk with power and authority.
Kuna watu ambao unaweza waona tu ukaona ni mtu wa kawaida,
There are people you may look at them and think they're normal.
lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ako na mamlaka ya juu sana.
But in the spiritual realms, they've got a very high level authority.
Yule mama ningetaka kumlaani, ningelimlaani,
If I wanted to curse that woman, I would have cursed them.
na kile ambacho ningesema lingempata,
And what I would have said, it would have got to them.
kwa sababu nilikuwa na uchungu naye, maana hanifahamu.
Because I had pain with her. Because she doesn't know me.
Mimi nimeenda ku withdraw pesa pale
I went there to withdraw money.
na wananitusi, wananisengenya kwa sababu mimi ni mnene hiyo kipindi.
And they would insult me. They would talk about me. Because I was plump by then.
Sasa wakati niliongea na wao, sasa kwa lugha hiyo walikuwa naongea,
When I spoke to them, in the language they were speaking,
alishtuka, alishikanisha mikono,
they were surprised. And they put their hands together
akaniongelesha kwa hiyo hiyo lugha
and talked to me in the same same language
akisema, naomba unisamehe.
and asked for forgiveness.
Akawa yani unaona kabisa machozi.
And I would see the tears.
Na nakumbuka nikamwambia,
And I remember I told them,
kwa hii dunia tunaishi ya leo,
in the world we are living today,
elewa ya kwamba hakuna lugha ambayo imefichika.
understand this, that there's no language that is hidden.
Tunaishi kwenye ulimwengu ambao imepanuka.
We live in a very wide world.
Watu wanajua lugha, na hata kama hatajua ameshika neno,
People know languages. And even though maybe they've not gotten the word,
ataingia, ata Google, atafute maana.
they're going to Google and even get the meaning of that word.
Nikamwambia sina shida nawe, lakini iwe funzo
And I told her, I do not have a problem. And maybe a lesson,
ya kwamba hiyo lugha unaongea
the language you're speaking
sio lugha geni.
is not a new language.
Hujui nani ni nani.
You do not know who is who.
Sasa ningetamka laana juu yake,
If you would have spoken a curse on them,
angelaanika
that curse would have gotten them.
na ingekula.
And would have taken them years.
Sasa
Now,
wakamtusi Elisha,
they insulted Elisha.
akatazama nyuma akawaona.
He looked back and saw them.
Kama vile nimesema, hakuna kitu kinaumiza roho
And just as I've said, there's nothing that hurts the heart
kama mtu anayekutukana
as someone who insults you.
anakupiga ya udhaifu wako
Maybe they fight you because of your height,
na unasikia.
and you're listening.
Sijui kama ni wangapi umewahi pita mahali
How many have you passed somewhere
unaona hao watu wanakusengenya,
and you see truly people, these people are speaking about you,
wanakucheka kwa sababu ya jambo fulani lilikupata.
and they're laughing because of something that maybe got you?
Ni wangapi?
How many?
Ulijihisi aje?
How did you feel?
Nakumbuka huyu mchungaji anifahamu,
And I remember that this pastor doesn't know me.
ameniona tu nilipoingia mji wa Isinya,
They saw me when I got into Isinya,
alafu akaanza kunipiga
and he began to fight me
akisema niliuza bibi yangu, mke wangu kwa majini.
and saying that I sold my wife to
Samahani wale wa Kiswahili sanifu Kenya, unajua Tanzania ukisema bibi wanajua ni mke, wanajua ni shosho.
when you say bibi in Tanzania, when you speak to it in Tanzania, it means grandmother. Here in Kenya, it means
Lakini Kenya ukisema bibi ni mke wako.
it's your wife.
Okay. Nimeuza, anasema niliuza mke kwa majini.
That I sold my wife to those people who worship the devil.
Iliniuma, nikasema mwambieni ni kwa sababu hajawahi fiwa na mtu anayependa.
It hurt me. And I told them, tell him, it's because now no one who they love has ever died.
Siku atafiwa atajua sivyo vile alivyodhania.
And the day someone dies, they go to know that it's not the way they think.
Miezi miwili haikuisha, mke wake akafa alipokuwa anajifungua.
2 months never went, the wife died. When she was giving birth,
Nami nikatumana ujumbe,
and I sent a message,
nendeni mkamuulize kama aliuza mke wake kwa majini.
go and ask him whether he sold his wife to those who worship the devil.
Unajua huyo mchungaji alikuja kunitafuta
You know, that pastor came to look for me
kuniomba msamaha.
to ask for forgiveness.
Wakati mwingine utamtukana mtu maana hauko kwa miguu yake.
Sometimes you're going to insult a person because you're not in whether they are.
Utamdharau mtu kwa sababu hauelewi anapitia nini.
You're going to despise someone because you don't know what they're going through.
Hujui kwa nini amefungiwa nyumba.
You don't know why their doors have been locked.
Hujui kwa nini ndoa yake imeharibika.
You don't know why their marriages have failed.
Hujui kwa nini mwana hajaenda shule.
You don't know why their children have not gone to school.
Wacha kumdharau mtu.
Stop despising people.
Jiweke kwenye kiatu chake,
Put yourself in their foot.
ndio utaelewa nini anapitia.
That's how you're going to understand what they're going through.
Elisha kawalaani hawa.
And Elisha cursed them.
Na ngoja nikwambie, mtu anapokuwa kwa matatizo
And let me tell you, when someone is in problems
na ukainuka unamdharau, unampiga,
and you rise to fight them,
huyo mtu anaweza tamka laana juu yako,
that person can speak a curse on you.
haijalishi wewe ni nani.
It doesn't matter who you are.
So maandiko yanasema akawalaani kwa jina la Bwana.
And the Bible said that he cursed them in the name of the Lord.
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni,
And two bears came out of the forest
wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
and he killed the 42 boys.
Dubu wakatokea wawili, wakararua vijana wote 40,
Two bears came out. They killed the 42 of the youths.
wakakufa.
And they died.
Dubu wanaweza wakawa magonjwa,
The bears can be sicknesses.
wanaweza kukuvamia.
They can attack you.
Dubu inawezekana ikawa ni madeni, inaweza ikakuvamia.
Bears can be deaths. They can attack you.
Niliona mzee ambaye alikuwa na madharau juu alikuwa na pesa,
I saw a man who despised people because he had money, and who despised people.
na akawa na dharau watu. Huyo mzee baadaye Mungu alikuja kumpiga.
And later God struck this man.
Tunapoongea leo hii, mtu alikuwa na maduka na mabiashara makubwa,
As we speak today, someone who had so many businesses and shops,
yeye alifariki, hayupo.
he died, he's not with us.
Mkewe ameajiriwa kazi ya nyumba Kericho.
The wife, she's employed as a house manager in Kericho.
Sasa mimi naongea kutokana na ripoti ambao msichana wake alinieleza,
And I speak from a report of the daughter,
kwa sababu ni watu tulikuwa majirani.
because the people we were neighbors.
Kuna watu kwa sababu ya madharau
There are people because of despise,
walifilisika.
they got bankrupt.
Usidharau mtu.
Never despise anyone.
Hata walevi hao unaona wanapita,
Even the drunkard people you see around passing, you do not know who they are.
hujui yeye ni nani. Jana nikaona picha
Yesterday I saw an image
ya huyu mama kwa askofu.
of this person who was a bishop,
Mama Mkikuyu alikuwa na kanisa lake, bishop.
of her church.
Maisha yakawa magumu,
And life became difficult.
alafu baadaye huyu akawa mlevi.
And later she became drunkard.
Baadaye Wasamaria wema wakamtafuta,
And later Good Samaritans looked for her
wakampeleka rehab.
and took her to rehab.
Amekuwa pale, saa hii ako sawa, mwili umekuwa mzuri.
She's been there, the body is now good.
Lakini watu walimtukana,
But people insulted her.
watu waliongea mingi.
People spoke ill about her.
Sasa ukimuona leo hii unaona yani amebadilika.
When you look at her today, you see that she has changed.
Na anasema waliompeleka rehab Mungu awabariki.
And she said that those who took her to rehab, may God bless her.
Sasa hauwezi ukajua kwa nini huyu alifika mahali akaanza kunywa pombe.
You would never know where she reached a point and began to take alcohol.
Na ndio maana niliwaeleza huyu mchungaji amepiga picha, amevalia suti,
And that's what I told you. This pastor is put on a very good suit.
watu wanamuona mbele yako sawa,
And people look at him from the front and would see that he is good.
lakini alipotoa shati imeraruka raruka ndani.
But when he took the coat out, people saw how the torn the shirt was.
Kuna watu watajifunika na tabasamu.
There are people going to cover themselves with a good smile.
Ukiwaona unaona wanatabasamu,
When you look at them, you see them smiling.
wewe unadhani wako sawa, lakini ndani yao wanaumia.
You think they're good. But inside them, they're hurting.
Kuna watu wameficha mambo kwa tabasamu.
There are people who've hidden things in their smile.
Chunga sana, maana haujui unamdhihaki nani.
Be careful because you do not know who you despise.
Chunga sana, maana haujui huyo mtu ni nani.
Be careful because you do not know who this person is.
Watu ambao mna tabia, mkiona mtu akipita mnaongea, mnamcheka.
Those people who you have this habit of, you look at a person passing and you laugh at them.
Chunga sana, maana hujui huyo mtu ni nani.
Be careful because you do not know who this person is.
Kuna watu wako na Mungu.
There are people who have God.
Kuna watu wana agano na Mungu.
There are people who have covenants with God.
Na hata kama hawana agano na Mungu,
And even though they do not have a covenant with God,
Mungu ni Mungu mwenye wivu.
our God is a jealous God.
Hawezi kufurahia ama kusimama akiona unamdhihaki mtu.
He would never stand and be still when you despising and ridiculing someone.
Hawa vijana wakafa wote 42
These children, these young boys, died, 42 of them.
kwa sababu ya kutukana Elijah ako na kipara.
Because of insulting Elijah, because of his bald head.
Wewe uelewi, huwezi ukajua kipara ile kwa nini Elisha alikuwa nayo.
You would never understand why he had that bald.
Elisha alikuwa na kipara,
Elisha was bald-headed,
na ni kweli alikuwa na kipara.
and it's true he was bald-headed.
Sasa hicho kipara haikupei ruhusa kumtukana
It doesn't give you the right to insult him
na kumdhihaki anapopita.
and to ridicule him when he's passing.
Siku zote kunao mbweha, kunao dubu
Every day we have the bears.
ambao kunao dubu wa kike
We have female bears
ambao wako tayari kuvamia mtu yeyote ambaye anadhihaki watu wa Mungu.
who are ready to attack those who ridicule God's people.
Ni ombi langu ya kwamba Mungu atusaidie,
It is my prayer that God helps us,
kwa sababu Mungu wa Elisha bado yupo.
because the God of Elisha is still there.
Huyu aliyetetea Elisha,
This person who spoke for Elisha,
huyu aliyepigania Elisha
this person who fought for Elisha, he's still alive.
bado yupo, bado yupo.
He's still alive.
Narudia tena, huyo Mungu yupo.
This God is still alive.
Unajua ni wewe ndiye haujui.
It's you who doesn't know him.
Lakini kama Mungu anaweza kukufungua macho,
But if God can open your eyes
ukaona jinsi alivyokupigania.
and you see how he has fought for you,
Kuna watu ambao walikudharau kipindi fulani,
there are people who insulted you at a certain time.
leo hii Mungu amekuinua juu yao.
Today God has lifted you above them.
Wangapi wanakubaliana na mimi? Kuna watu walikuona we sio kitu miaka fulani,
There are people who never saw you as anything in your life.
leo hii umewapita, kwa sababu Mungu wa Elisha bado yupo,
Today you're way over past them. Because the God of Elisha is still alive, who fights for his people.
anayewatetea watu. Hata kama mtu ni masikini,
Even though people are, maybe they are poor,
usimdharau kwa sababu yeye ni maskini,
never insult them because of how they are.
maana kuna Mungu anayeinua maskini.
Because there is a God who lifts the poor.
Nyinyi watu hamunielewi. Kunaye Mungu anayeinua masikini,
There's a God who lifts the poor.
na ninaomba Mungu wa Elisha awe Mungu wako.
And I pray that the God of Elisha to be your God.
Mungu wa Elisha awe Mungu wa kukupigania.
Amen. That the God of Elisha be the God who fights for you.
Mungu wa Elisha awe yuko pale kwa sababu yako.
That the God of Elisha be there because of you.
Vijana 42, Elisha akiwa peke yake.
And 42 boys when Elijah was just alone, Elisha was just alone.
Mungu anaamuru dubu kuja kuwakula hawa vijana
God orders that the two bears to come and kill them.
na kuombea Mungu wa Elisha awe Mungu wako.
And I pray that the God of Elisha to be with you.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi Mungu amekupigania.
There are so many things that God has fought for you.
Kuna vitu vingi Mungu amefanya.
There are so many things that God has done for you.
Wakristo wa leo tuache kuwadhihaki watu.
Let's not ridicule people. We Christians of today.
Hata kwenye mtandao kama huu, unapata mtu ako pale tu anaanza kukutusi.
Even on the social media like this one, you see someone comes and begins to insult you.
Wewe unahubiri, wewe unaongea kile unachoongea, mtu anatokea kwenye comment
You're preaching your message and someone comes to the comment section.
anaanza kukutukana.
They begin to insult you.
Ujui huyu mtu unayemtusi ni nani?
You do not know this person insulting.
Tena hakuna kitu kibaya kama kumtukana mtu ambaye haja kukosea.
And there's nothing as risky as insulting someone who has not hurt you.
Kwa mtandao, kama haupendi kile huyu anafanya,
I've been talked about you. On the internet, if you do not like what this person is doing, just leave.
si uondoke tu, achana na njia yake.
Just move from the pages.
Unaweza ukamblock.
You can block them.
Nenda mahali ambapo unaona ni pazuri,
Go to a channel that you see is good.
badala ya kurusha maneno.
Instead of ridiculing someone,
Alafu wakati dubu anakuvamia unaanza kusema ni kurogwa.
and when you're being attacked by bears, you begin to say they've been bewitched.
Mengine sio kurogwa, mengine ni Mungu wa Elisha anakupiga.
Some it's not being bewitched. Some it's the God of Elisha who's fighting you.
Jamani, Mungu wa Elisha bado yupo, ni yule yule jana, leo na hata milele.
The God of Elisha is still alive. He's the God of yesterday, today, and even forever.
Ni ombi langu tuwe makini.
It is my prayer that we begin.
Ukiona mwenzako ana udhaifu, usimcheke.
When you see your neighbor's got a weakness, do not insult them.
Biblia inasema tuchukuliane mizigo,
The Bible says that let's take each other's burden,
maana wawili ni bora kuliko mmoja.
because two are better than one.
Ikiwa hauwezi kumwombea, nyamaza.
If you cannot be able to pray for them, pray. If you not, be quiet if you cannot be able to pray for them.
Ikiwa hauwezi kumshauri, wachana naye.
If you cannot be able to advise them, just be quiet.
Lakini unapofungua mdomo na kumpiga,
But when you open your mouth to fight them,
unasema upaa mwenye upaa,
and you sing you bald head, you bald head,
si utakutana na Mungu wa Elisha.
you're going to meet the God of Elisha.
Na ndio maana nimesema wengi leo wana shida nyingi.
And that's why I've seen that many have got their problems today.
Siku moja nilikuwa na huyu mpendwa,
When he had this brother, this brethren,
akanionyesha, akaniambia, unaona huyu mama?
and he told me that, you see this woman,
Huyu mama niliishi kwenye ploti yake miaka ya kule nyuma.
I lived in her plot. In the years gone,
Ni mama alikuwa na madharau.
she was a despiteful woman.
Akaniambia huyo mama alienda kuambia mkewe,
And he told the wife
anamwambia achana na huyu bwana yako ni maskini,
that leave this your husband, he's very poor.
tafuta, kuna vijana wazuri,
We've got very young men who are good.
hata ukitaka nitakutafutia,
If you want, I can look one for you.
lakini huyu ni maskini, hana chochote.
But this one is poor. He doesn't have anything.
Sasa akaniambia hiyo siku, maana huyu ndugu alikuwa amenibeba kwa gari lake,
He told me that that day, because it carried me in his vehicle,
akaniambia leo hii yule mama ambaye alikuwa ananiita masikini amepanga nyumba
today this woman who used to call me poor, she has rented
ile ghorofa yake aliuza,
She sold the apartment.
Hana chochote, mumewe alikufa, yuko hapo mama ni kuhangaika.
She doesn't have anything. And the husband died. He's there. He's just struggling.
Sasa leo ndio ninakuja kutambua
And today I've come to realize
dubu walitokea wala vitu vyake.
her property.
Sasa leo akimuona huyu ndugu ambaye alikuwa masikini, anamuita masikini,
Today when she looks at this brother who was poor, and she would call him poor, she's embarrassed.
anaaibika. Wapendwa, Mungu ndiye anayebariki.
God blesses.
Ngoja niwaambie leo kanisa, Mungu ndiye anabariki.
Let me tell you to the church, God blesses.
Mungu anabadilisha maisha ya mtu.
God changes a person's life.
Huyo mtu namuona kiwete,
This person you see is poor,
anaweza kakuajiri kesho.
they can employ you tomorrow.
Huyo mtu ambao unaona hana chochote,
The person you see as if not having anything,
kesho unaweza kujikuta unaishi kwa ploti yake.
tomorrow you can find yourself living in their plot.
Unaweza ukajikuta umepeleka mtoto anasomea kwa shule yake.
You can find yourself, your child living in their, schooling in their school.
Kuna Mungu wa Elisha.
There's a God of Elisha.
Hawa walidhani tu Elisha ni mtu wa kawaida,
This one's thought that Elisha was just a normal person.
ndio maana walikuwa wanamtukana.
That's why they insulted him.
Haujui nani ni nani.
You do not know who is who.
Nakumbuka miaka fulani nikimaliza
I remember years gone as I finish.
kwa hawa hizi matatu,
On these matatus,
mmoja akafanya makosa hapa Ruai,
one did a mistake here in Ruai,
akaenda kufunga barabara,
went and blocked the road,
alafu gari iliyekuwa inapanda akaanza kuwatukana wale, maana wamekataa kumpa nafasi,
and he began to insult those who were passing because they had refused to give them the chance.
akamwaga matusi
And insulted them
pasipo kujua
without knowing
hiyo gari ilikuwa imebeba commissioner wa polisi,
that that vehicle, that car, had carried the commission of police.
na ndio wakati tu ametoka kuchaguliwa.
And it's just been put into place, appointed.
Kwa hiyo hawakuwa wanajua ni yeye,
So they never knew that it was him.
na hiyo ndio barabara anapita akienda kwake.
And that's where he used to pass.
Unajua nini?
You know what?
Kesho yake
The following day,
kulikuwa na crackdown ya magari.
there was a crackdown of vehicles,
Watu wa matatu waliona moto,
and the matatu people saw fire
maana mmoja wao
because one of them
alitukana mkuu wa polisi.
insulted the commissioner of police.
Haujui nani ni nani.
You do not know who is who.
Hata hizi magari unaona tuko ndani,
Even the vehicles you were in.
saa zingine usianze kurushia mtu matusi
Sometimes do not rush to insult someone
kwa sababu haujui huyu mtu ni nani.
because you do not know this person, who they are.
Samahani kwa watu ambao mnamiliki magari,
Apologies to those who have vehicles,
lakini naongea kutokana na experience ambayo nimeona barabarani.
but I speak from an experience that I've seen on the roads.
Watu wengi walio na magari haya madogo,
People with the small cars,
japo kuwa sio wote, lakini asilimia kubwa yao magari haya madogo
even though it's not all of them, but a bigger percentage of those with small vehicles,
wanakuwaga na ujeuri mwingi barabarani.
they're very cunning on the road.
Ni rahisi sana kutusi.
It's very simple for them to insult you.
Saa zingine hata ukiomba unakupita hawezi kukupa nafasi.
Even at times you want to just ask for a lane, they do not give you that chance.
Lakini mtu aliye na gari kubwa, Prado, taja hayo magari,
But those with big vehicles, Prados, Land Cruisers,
asilimia kubwa yao, sio wote, but asilimia kubwa wana utu.
a bigger percentage of them are very human.
Ukiomba upite, atasimamisha, atakupa nafasi,
When you ask to just have a lane, they're going to give you the lane.
atakupa upite.
They're going to give you that lane to pass.
Lakini wengine wa magari tudogo
But this ones with very small vehicles,
ni Sami una eh?
they're very...
Hata unasemaje nisikie?
Hiyo nayo ni kweli, sababu unaweza kuta njiani mnapita but hawezi kupea nafasi kabisa.
Lakini hizi magari kubwa
Hizi magari ndogo, but hizi kubwa akina Prado V8 wanakupea nafasi kabisa.
wanakupa nafasi. Kwa hiyo sio mimi tu nimeona. Sasa usianze kufanya vitu maana hujui nani ni nani.
Don't begin to do things because you do not know who is who.
Na usidharau mtu kwa hali ambayo yako ndani yake.
And don't despise a person because of the situation they are in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu angalia hawa vijana, wasingemtukana Elisha,
Look at this young man. If they wouldn't have insulted Elisha, they would have been alive.
wangelikuwa hai. Okay, chukua hii picha.
Look at this. Just imagine this.
Kwa hawa vijana 40,
To the 42 young boys,
katikati yao huenda kulikuwa na watu wangelikuwa matajiri wakubwa,
among them, maybe they would have been a very rich person.
wengine wangekuwa viongozi kwa nchi.
Even some would have been maybe leaders in a country.
Yani walikuwa na nyota,
They had stars.
walikuwa na hatima, lakini ilikatizwa kwa sababu ya kumtukana mtu
They had a destiny. But it was cut short because of insulting a person.
na wakakufa.
And they died.
Kile wangelikuwa
What they would have been, it would disappear because of insults.
ilipotea kwa sababu ya matusi. Kumbe madharau ulio nayo inaweza kukwamisha maisha yako.
Now, the despise you have, it can bring to a halt your life.
Inaweza ikazuilia hatima yako isifike.
It can prevent your destiny not to come to pass.
Inaweza ikaua maisha yako kiroho na hata kimwili.
It can kill your life, spiritually and even in the flesh.
Maana hawa vijana walikuwa na maisha,
Because this young man had a life,
lakini walikufa siku moja wote, na kile ambacho wangelikuwa iliishia hapo
but they died one day, all of them. And what they would have been, it ended there.
kwa sababu mdhihaki Elisha.
Because of despising Elisha.
Angalia sana unapomdhihaki mtu.
Be careful when you ridicule someone.
Angalia unapomdharau mtu.
Be careful when you despise someone,
Usije ukaua kile ambacho ulikuwa uwe,
that you do not kill what you are not supposed to have killed.
ukamaliza baraka zako mwenyewe.
That you can finish your own blessings.
Maana Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Because our God is a God who's jealous.
madharau,
If there's someone there's a lot of despise,
haleluya. Kama sauti imerudi niandikie hapo kama sauti imerudi. Kama kuna mahali pana madharau,
if there's somewhere there's despise,
na kama kuna watu walio na madharau,
there are people who are despiteful.
ni wale watu unasikia wakisema Bwana Yesu asifiwe.
There are those people who say, praise be to God.
Unaona kanisani, kwa kanisa la Yesu, watu wana madharau.
You know, in church, in the Church of Christ, people are very spiteful.
Watu wana madharau. Asante, asante. Nini sauti imerudi. Kuna madharau mbaya sana kanisani.
There's a lot of despise in church.
Madharau.
Despise.
Na kama kuna mahali kuna masengenyo
And it is somewhere there's so much backbiting.
ni hapa kanisani.
It is here in church.
Kwa mwili wa Kristo imejaa.
In the body of Christ, it's filled, it's there.
Watu hawatakiani mazuri.
People do not wish well for each other.
Na Yesu alisema hivi,
And Jesus said this,
mpendane ninyi kwa ninyi,
love each other
ndipo watu wa mataifa watajua nyinyi ni wanafunzi wangu.
so that the people in the world can know that you're my disciples.
Watu hawatajua sisi ni wanafunzi wa Yesu kwa kukuja kanisani Greater Works.
People will know that we are Jesus' disciples by just coming to church.
Watatambua sisi ni wanafunzi wa Yesu kwa upendo tulio nao.
They're going to recognize that we are children of God by the love we have for them.
Haujawahi sikia wakisema ya kwamba afadhali wao walevi wanapendana kuliko watu kanisani?
Haven't you heard them say that the drunken people are way more, they love each other more than the people in church?
Juzi nikaona kwenye TikTok huyu mwimbaji, mama wa mwimbaji wa nyimbo za Injili za ya kitambo,
TikTok, someone who used to sing gospel songs,
alifiwa na mamake, lakini wasanii nyimbo za waimbaji wa Kikuyu hawakuenda,
the mother died, but those in her that line of work never went.
hawakusimama naye.
They never stood with her.
Sasa hawa wana TikTok kuongea naye, jamaa mmoja akasema, sitaki kumtaja jina,
To look for her, to talk to her. One person said, I don't want to mention,
maana hata hii mambo ya Betty Bayo
because even the things of that right now are seen.
hai imetokea. Sasa akasema neno ambayo iligusa moyo wangu.
He said one word that touched my heart.
Akasema, nashangaa
He said that I'm surprised.
kama mama yangu angelikuwa hai
If my mother was alive,
angelimsaidia huyu, angeenda, kwa sababu anasema yeye amekuwa akikia mama yake akiimba nyimbo za mama.
he would have helped this one. He said that he's grown, hearing and listening to the mother singing the songs of this woman.
Mama yake alipenda nyimbo za huyu,
That the mother loved the songs of this woman.
lakini waimbaji wenzake
But the fellow people who are in the same line of land, they have left her
wamemwacha kwa sababu ya shida ambazo wako nazo.
because of the problem she's gone through.
Hawa watu wamekuja pamoja, sio wa wokovu.
These people have come together. These are not people who are born again.
I think walimchangia milioni 2.
Then they give her around 2 million
Pole tu.
just to say sorry.
Na wale wanaimba tunaenda Sayuni,
But for those who sing we are going to Zion,
walimwacha huyo mama.
they left her.
Tunaelekea wapi?
Where are we going?
Hapa ndipo kuna hukumu.
This is where there's judgment.
Biblia inasema tumewahukumu wenye haki mpaka tukawaua.
He said that we've judged and even accused the righteous until we've killed them.
Tunaenda wapi?
Where are we heading?
Sikiza,
Listen.
Elisha
Elisha,
alikuwa na kipara.
he was bald-headed.
Haikupea wale vijana ruhusa ya kumtukana.
He did never give the boys the permission to insult him.
Hata kama mwenzako ana shida gani,
Even if, no matter the problem your brother has,
haikupei ruhusa ya kumsengenya,
it doesn't give you the permission to insult.
haikupei ruhusa ya kumsema,
Doesn't give you the permission to talk about them.
haikupei ruhusa ya kumpiga.
Doesn't give you the permission to strike them.
Ukomavu ni huu.
This maturity,
Ikiwa unaweza Kujizuilia
If you can be able to prevent yourself,
hata kuongea mabaya kuhusu watu wengine.
even speaking ill about other people.
Nimekupa mfano.
I've given you an example.
Kama sio alize kunisengenya,
And waiting for them to be quiet.
ndipo nikaongea na mimi hiyo hiyo lugha.
And I spoke in the same same language.
Nikamuuliza mama
And I asked the woman
na Kijaluo,
in Luo language,
ni nini yako nimekula?
"What have I taken that is yours?
Na hata kama mimi ni mnene inakuhusu nini?
And if I'm the way that I am, to what extent does it concern you?
Haunifahamu?
We do not know me,
Na unene huu sio wa kwenu.
and it's not from your home.
Ni nini nimekula yako?
What have I taken that is yours?"
Nikamwambia, mimi nimekusamehe, lakini ujue kwamba lugha unayoongea, Okay, nisema sio Kifaransa,
And I told her, "I've forgiven you, but not the language you're speaking. Through. It's not French,
ila lugha leo hii kila mtu utafuta kujua lugha.
but language today seeks to know about that language."
Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu,
And I told her that I'm a servant of God.
nimekusamehe. Mama alishikanisha mikono,
She put her hands together.
unaona kabisa yani ako very sorry,
And I would see that she was very sorry.
akiomba msamaha.
And she asked for forgiveness.
Lakini Mungu ni Mungu mwenye wivu.
But our God is a jealous God.
Hakupewa, alinyimwa.
He was
Hakupewa, alinyimwa.
not given.
Wizara haikutaka kumtambua.
The ministry never wanted to recognize.
Alipata tu Msamaria mwema nje ndiye alimsponsor.
He got a sponsor from outside who helped.
Sasa angalia, ameshinda anarudi na milioni 400.
Helped.
Sasa angalia, ameshinda anarudi na milioni 400 na za Kenya.
Now he's coming back with over 400 million.
Saa hii ndio unaona mpaka serikali inaanza kupanga jinsi watampokea.
And now the government is planning how to receive him.
Akija ataalikwa State House.
When he comes back, he's going to be invited to State House.
Sasa amekuwa shujaa.
He's now become someone who can be recognized.
Wakati alihitaji pesa ya kwenda, serikali haikuwepo.
When he wanted money to go, the government wasn't there.
Huwezi jua maisha ya mtu.
You can never know the life of a person.
Trufena huyu binti naye ni hivyo hivyo alifanyiwa.
The same thing happened to him, to her.
Lakini angalia wale waliomnyima kama huyu msichana kwenda Brazil.
But look at this. For those who refused for him to go,
Sasa nashangaa leo hii wakimuona alikuwa Ikulu
I'm surprised when they see her in State House,
wakiwa na rais, wanasemaje?
together with the president, what are they saying?
Hujui kesho ya mtu.
You don't know the life of tomorrow person.
Na kile hautaki mtu awe ndicho watakuwa.
What you do not want them to be, that's what they're going to be.
Jamani, tuwaheshimu wengine.
Let's respect others.
Tuwaheshimu wengine.
Let's respect people.
Tusiwapige watu.
Let's not fight people.
Tusiwadharau kwa sababu ya hali wanaopitia.
Let's not despise people. Amen.
Tusiwadharau kwa sababu ya hali wanayopitia.
Let's not despise them because of the situation they're going through.
Hawa vijana walikuwa wote
These people, these boys died, all of them,
mtukana Elisha.
to insult Elisha.
Mungu wa Elisha bado yupo.
The God of Elisha is still alive.
Ni Mungu anayewapigania watu wake.
He's a God who fights for his people.
Anawatetea watu wake.
He fights for his people.
Naomba akutetee.
I pray that he helps, he speaks for you.
Narudia tena, naomba akutetee.
I pray that he speaks for you.
Narudia tena, naomba akupiganie.
May he fight for you.
Tusimame.
Yes, stand.
Mwana Ndoto TV, Mungu akubariki.
Mwana Ndoto TV, may God bless you.
Tumefika tamati ya ibada yetu ya pili.
We've come to the end of our second service.
Kuna Mungu wa Elisha.
He's a God of Elisha.
Wacha akupiganie.
May he fight for you.
Usimdharau mtu.
Don't despise anyone.
Usidharau udhaifu wake.
Don't despise their weakness.
Biblia inasema Mungu anajidhihirisha katika udhaifu wetu.
The Bible says that God shows his power in our weakness.
Usimdharau mtu.
Don't despise anyone.
Kuna Mungu.
There's a God.
Inua mikono yako.
Just lift up your hands.
Nataka umwambie Bwana
I want to tell God to fight for you.
akutetee. Mwambie Bwana akupiganie.
Tell God to fight for you.
Baba, ni ombi langu ukatupiganie, ukatutetee.
It's my prayer that you fight for us. You speak for us.
Wewe ni Mungu wa Elisha.
Tupiganie Bwana.
You're a God of Elisha.
Wewe ni Mungu wa Elisha.
Jehova, nipiganie Bwana, ninakuita.
You're a God of Elisha.
Tupiganie,
Fight for us.
Nipiganie Bwana,
tutetee.
Fight for us.
nitetee Mungu wangu katika
Mwambie Bwana, ongea naye.
Tell God.
jina la Yesu.
Tupiganie Bwana Yesu.
Tutetee mfalme wa wafalme,
Funga macho yako, mwambie Bwana
Close your eyes.
tutetee Jehova.
akutetee.
Tell God to speak for us.
Wewe unaelewa hali ambayo umekuwa ndani yake.
Oh Bwana, nipiganie Mungu wangu.
You understand the situation you've been.
Watu wamekudharau,
Unanijua
People have
wamekudhihaki.
vyema Mungu Shekina,
despised and ridiculed you.
Wacha Mungu akutetee.
unanijua vyema Bwana wa mabwana.
Let God speak for you.
Baba tutetee.
Ninaomba ukanipiganie
Father, fight for us.
Baba tupiganie.
na nyumba yangu, ninaomba Jehova ukanipiganie na
Father, fight for us.
Tunakuhitaji Yesu.
We need you, Jesus.
watoto wangu katika jina la Yesu.
Tunakuhitaji Yesu.
Jehova, mimi sitaweza peke yangu,
We need you, Jesus.
Maishani mwetu tunakuhitaji.
siwezi Baba yangu peke yangu,
We need you, Lord.
Tunakuhitaji Bwana.
We need you, God.
katika jina la Yesu.
Tunakuhitaji Bwana.
Ninakuhitaji Mfalme, ninakuhitaji
Tunakuhitaji Baba yangu.
We need you, God.
Baba wa mbinguni, katika jina la.
Tunaomba rehema zako.
Bila wewe siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Baba, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Slow.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Unaweza ukatuma sadaka yako pia kupitia namba iliyo kwa skrini yako na utabarikiwa.
You can send your offering through the numbers on your screen, and God is going to help you. You're going to be blessed.
Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako
Remember to understand the meaning of your dream.
inakuwa bora sana kwa usalama wako, maana ndoto sio mashambulizi, ila ni matukio katika ulimwengu wa rohoni.
It's good for your security, because dreams are not attacks, but a series of events in the spiritual realms.
Kutoka hapa madhabahuni, langu jina ni Peter Shaman Njihia.
From this altar, my name, Peter Shaman Njihia,
Nasema Mungu akubariki.
I said that may God bless you.
Wewe ambao umekuwa wa support, umesupport Ndoto TV
For you who have supported Ndoto TV through your offering in this week.
kwa sadaka zako kwa wiki hii hapa madhabahuni, nasema Mungu akubariki na akuzidishe.
On this altar, I say, may God bless you.